Kaya 2493. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Kwenye kaya hizi wamepatikana wanufaika 11,021. Hawa ni wale watu ambao hawana uwezo wa kujigharamikia kupata kadi za bima ya afya. Ndio maana leo hii hapa tulipoanza tumewagaia watu wachache ambao bima zao zimeshatoka, ambao ni wanufaika kati ya wanakaya 2493 wa wilaya yetu ya Magu. Hivi tumpe nini Mheshimiwa Rais jamani? Tumrudishie nini kwa huduma hizi ambazo ni njema machoni petu sisi wananchi na ni za baraka sana kwetu? Sasa ndugu zangu washiriki, nipende kutoa wito kwa wanamagu wote. Hizi bima za afya, hii ni awamu ya kwanza. Hawa watu wanaopatiwa na Mheshimiwa Rais hawatagharamikia chochote, ila huduma hizi zinatolewa kwa kaya ya watu sita kwa gharama nafuu ya shilingi 150,000 tu. Watu sita ni baba, mama na watoto wangapi? Watoto wangapi kule? Wanne. Kwa hiyo ndugu zangu wanamagu, niwaombe, bahati haiji mara mbili. Hapa wengi nikiwaona ni watu wazima, mlishakaa kwenye uongozi wa viongozi mbalimbali. Hiki kitu kilikuwepo? Hakikuwepo. Yamkini ukichelewa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akimaliza muda wake, atakayekuja hatujui anakuja na swaga zipi. Kwa hiyo tutumie fursa. Mwambie mwenzako tumia fursa. Rudia tena tusikie, tumia fursa. 150,000 ni gharama ndogo sana ukilinganisha na matibabu yanayoenda kutolewa katika bima hii ya afya. Ndani ya kifurushi hiki cha 150,000 utapata kumuona daktari bila kutoa pesa nyingine yoyote. Pia katika gharama hii hii ndogo ya 150,000 utapata dawa zaidi ya 240. Hivi ni ugonjwa gani ambao utashindikana kuingia kwenye hiki kifurushi? Dawa zaidi ya 200 na ngapi? Na 40. Tutapata vipimo vya maabara. Si wengi tunaenda maabara tunajua. Kwa hiyo ukiwa na hii bima ya shilingi 150,000 tu, wewe utaenda maabara, utacheki unachoona kinakusumbua. Zaidi ya hiyo, unaweza kufanyiwa uchunguzi wa mwili wako zaidi ya magonjwa 80. Ukienda hospitali unaweza kuambiwa labda inawezekana tumbo lina shida, nenda kapige ultrasound. Unaona sasa sina hela, sasa sina hela. Lakini ukiwa umekata bima ya 150,000, yaani wewe utakuwa uwazi. Ndani ya mwaka mzima ukiambiwa ni kibofu, ni tumbo, ni kichwa, uchunguzi wa magonjwa 80 kwa shilingi 150,000. Ndugu yangu, hii bahati tusiache ikatupita wana Magu. Mwananchi anakuja sasa, mkuu, nilikuwa naumwa, nimegharamika. Ukienda hivi vizahanati kama una bima ya afya, unaweza ukashangaa unapoteza kwa siku hata 70,000. Siku hii moja, nenda kapime hiki rudi, nenda mkojo rudi, kalete choo kikubwa rudi, nenda hiki rudi. Sasa ugonjwa ukija haugongi hodi. Ile fedha ya kusema nitakuwa nayo haraka haraka mimi nikalipie maabara ili nipimwe, ndugu yangu mwanamagu, unaweza kuta sio ugonjwa umekuja, huna hata senti 5 mfukoni. Kwa hiyo hii fursa iliyokujilia leo, ukitoka hapa ukienda nyumbani, mwambie jirani yako, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja hapa anatuambia tusichezee hii bahati, maana ikiondoka hairudi mara ya pili. Asubuhi leo nilikuwa nawachekesha maafisa hapa.
Nimekaa pale ofisini, amekuja mzee wangu mmoja ananiomba nimsaidie matibabu. Yaani kama Mungu tu, nikamwambia tena wewe ni Mungu kakuleta, kwa sababu leo hii naenda Muhimbili kugawa bima za afya na wewe nitakuingiza kati ya hao watu. Ananiambia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeuza ng'ombe zangu 7 kwa ajili ya kwenda kujitibia kwa waganga, kupiga ramli. Shida ni nini? Namuuliza. Anakuambia mguu tu unakufa ganzi, siwezi kukanyaga, nikikanyaga kama natobolewa tobolewa. Ng'ombe 7. Hivi ng'ombe 7 ni shilingi ngapi? Ni 150,000 eh? Ng'ombe 7 ni mamilioni kama 5 hayo nikihesabu mimi, si ndio? Sasa angekuwa na hii bima ya afya ya 150,000 hata ng'ombe zake asingehangaika kuuza. Kwa hiyo tuachane na zile mila. Unaona vichomi vinakutoboa hii hali ya baridi, unakimbilia kwenda kupigiwa ramli, utauza vitu vyote, utafilisika. Tuende hospitali tukajue hali zetu za kiafya ili tuweze kuwa na afya iliyo bora na yenye manufaa. Kwa hiyo wanamagu wenzangu, niwaombe sana, hili zoezi ninatamani sisi Magu tuwe namba 1 katika mkoa mzima wa Mwanza kwenye kujiandikisha kwa huduma hizi za gharama nafuu, ili tusije tukawa mtihani hii huduma ikatupita. Wangapi wananihakikishia kuwa tutakuwa wa kwanza? Tutakuwa wa kwanza. Tutaenda kuambia ndugu jamaa na marafiki, tuchangamkie hii fursa ili Magu tuweze kung'ara na kupata huduma hii ya bima ya afya.